Ambayo tunaweza tukayazungumzia katika miradi ya maendeleo. Ukija kwenye 10% ya utoaji mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ukija asilimia 4 4 kwa 2, tumetoa kiasi cha miradi ambayo jumla ya fedha zote ambazo tumezitoa ni kiasi cha shilingi milioni 172. Ndugu zangu, fedha hizi zimeenda katika maeneo mbalimbali. Ukija kwenye bajeti yetu 10% ilikuwa inaenda kwa vijana ambayo ni milioni 171, lakini pia uchangiaji wa 10% hizo kwenye bajeti yote, samahani nirudie, bajeti yote ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 171. Sasa ukija kwenye asilimia hiyo 10 ambazo ilitakiwa sasa tutoe, tumeshatoa kiasi cha shilingi milioni 120 ambazo zimejieleza katika maeneo mbalimbali. Lakini pamoja na kutoa, tunayo changamoto moja ambayo ni marejesho. Ukipiga asilimia yote ambayo tumeitoa, ukija kwenye marejesho ya mikopo, mpaka sasa wamerejesha kiasi cha shilingi milioni 51. Na fedha hizi zinataka unaporejesha na watu wengine waweze kukopa. Na ndugu waandishi wa habari, ni vyema mkatusaidia. Tunazo malalamiko mengi huko kwa wananchi kwamba mikopo haitolewi, lakini hata wale wanaotolewa mikopo, cha kwanza wanaenda kubadilisha matumizi tofauti na kile walichokiombea. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa sana. Na ukiangalia mfuko huu umekuja kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenyewe na hasa wananchi wa Sumbawanga wakinufaika na mapato yao ya ndani. Lakini kubwa zaidi wajue kwamba tunapotoa mikopo hii sisi tusiporejesha, CAG anapokuja kutukagua inakuwa ni hoja ya ukaguzi ambayo siku ya siku inatupelekea sasa tusipozijibu zile hoja tutapata hati chafu. Na mnapopata hati chafu, halmashauri inakuwa na uwezo mkubwa wa kupunguziwa kupata ruzuku. Kwani vyema kama waandishi wa habari mkawaeleza wananchi ili wanapokopeshwa warejeshe na mtu mwingine akope. Lakini pia inatupunguzia muda mwingi wa watumishi wetu kufuatilia huko ili wafanye kazi nyingine. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ukiangalia maeneo mengi ambayo sasa tumekwenda kuyafanya, zipo changamoto ambazo tunakumbana nazo. Lakini pia vile vile kuna eneo moja ambalo ningependa kulitaja.